Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa Dr. Philip Mpango, ambaye pia ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajia kuongoza zoezi la kufunga kampeni za Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe na jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, katibu wa itikadi na uenezi CCM Taifa Shaka Hamidu Shaka amezungumza jinsi walivyojipanga kama Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mdogo wa marudio katika majimbo haya mawili, jimbo la Buhigwe pamoja na jimbo la Muhambwe Kibondo.
Waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ambao mmefika asubuhi hii. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu huu, lakini nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwashukuru na niwapongeze waandishi wa habari wote nchini kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuhabarisha umma juu ya maendeleo, changamoto pamoja na mapitio mbalimbali ambayo taifa letu linapitia. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, niwahakikishie kwamba tutawapatia ushirikiano kila unaohitajika ili muweze kufanya kazi zenu kwa ufanisi zaidi. Lakini kwa upande wangu mimi niwaahidi kwamba nitakuwa tayari kutoa ushirikiano kwenu wakati wowote, muda wowote, siku yoyote. Nawakaribisha sana kwa lolote lile ambalo mtataka ufafanuzi, ambalo mtalitaka kulifahamu linalohusiana na Chama cha Mapinduzi na serikali zake, basi nitakuwa tayari kushirikiana na nyinyi. Naombeni sana ushirikiano wenu. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tumekutana hapa kwa jambo moja. Kama mnavyofahamu kwamba tuko kwenye kampeni ama mwendelezo wa kampeni za uchaguzi mdogo kwa majimbo haya mawili, jimbo la Muhambwe na jimbo la Buhigwe. Chama cha Mapinduzi mtakumbuka kwamba kilifanya uzinduzi wa kampeni zake kwa jimbo la Muhambwe tarehe 4 Mei 2021 na jimbo la Buhigwe tarehe 5 Mei 2021. Uzinduzi huo uliongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Chaguzi hizi zinatokana na kufariki kwa mbunge wa jimbo la Muhambwe ndugu Nditiye na mbunge wa Buhigwe ambaye ameteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Philip Isidori Mpango. Kwa hiyo uchaguzi huu wa marudio ni kuziba nafasi hizo ambazo ziko wazi. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, lengo kubwa la kampeni za CCM ni kutekeleza majukumu yafuatayo. Kwanza, kutangaza sera na ilani ya CCM kwa kuwaeleza wananchi jinsi tulivyojipanga kuwaletea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Lakini pili, kuwanadi na kuwaombea kura Dr. Florence George Samizi wa jimbo la Muhambwe na Mwalimu Felix Kavejuru wa jimbo la Buhigwe. Ndugu waandishi wa habari, majimbo ya Buhigwe na Muhambwe mtakumbuka kwamba wabunge wake walikuwa ni wa CCM. Kama nilivyosema awali, tulimpoteza mbunge wa Mihambwe kwa kifo, lakini vile vile aliyekuwa mbunge wa Buhigwe alipata nafasi ya uteuzi ya kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, sisi uchaguzi huu ni fursa kubwa kwa Chama cha Mapinduzi kuweza kujipima na kujitathmini namna ambavyo chama chetu kinakubalika, lakini namna ambavyo chama chetu kinaungwa mkono. Nataka niwaambie kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba majimbo haya ni ya CCM, na utamaduni wa Waafrika, utamaduni wetu wa Watanzania ni kufarijiana wakati wa matatizo, lakini vile vile kupongezana wakati wa furaha. Nataka niwahakikishie kwamba CCM itashinda kwa kishindo kikubwa katika majimbo haya ya Buhigwe na Muhambwe. Itashinda kwa sababu kwa upande wa Muhambwe, wanachama na wananchi wa Muhambwe wanataka kukifariji na kukipa pole Chama cha Mapinduzi. Tumeona utayari wao, lakini kwa upande wa Buhigwe, kama nilivyosema, wakati wa furaha tunafarijiana. Kwa upande wa Buhigwe, wanachama, wapenzi na wananchi kwa ujumla wanataka kumpa asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kiongozi wao ndugu yao mpendwa wao ndugu Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, CCM imedhamiria kwa vitendo, imedhihirisha kwa vitendo uwezo wake mkubwa wa kuwatumikia wananchi katika awamu zote zilizopita. Kazi kubwa ya kisera na kiutekelezaji wa miradi kuondoa kero imefanyika chini ya CCM kwenye majimbo ya Muhambwe na Buhigwe. Hivyo ushindi wa CCM ni jambo lisilo na shaka tarehe 16 Mei 2021. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kinajivunia organization nzuri ambayo kwa mujibu wa katiba yetu inatuongoza katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Kwa upande wetu, mfumo wa kampeni kwa wagombea wetu ulijielekeza zaidi katika kufanya mikutano midogo midogo, kukutana na kuzungumza na makundi ya kijamii katika maeneo yao na makazi yao. Aidha, kampeni zetu zilijielekeza na zilijikita kwa kuwashirikisha viongozi waandamizi wa chama pamoja na jumuiya zake, kama mlivyoona makatibu wakuu, wenye viti wa jumuiya, lakini makada wetu na wabunge wetu wote tumeshuka kuja kufanya kazi ya kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi, na ndio maana ushindi wa CCM hauna shaka tarehe 16 katika majimbo hayo. Ndugu waandishi wa habari, Dr. Florence George Samizi amefika katika kata zote 19 la jimbo la kata zote 19 za jimbo la Muhambwe na amefanya mikutano ya kampeni na kukutana na makundi maalumu ya vijana, wanawake, wazee, wafanyabiashara na makundi mengine ya kijamii. Wakati wote wa kampeni, wananchi walijitokeza kwa wingi kuhudhuria katika mikutano yetu ya kampeni jimboni humo na kuonyesha matarajio makubwa kwa mgombea wetu Dr. Samizi. Kwa upande wa jimbo la Buhigwe, ndugu Felix Kavejuru amefanya kampeni katika kata zote 20 na kukutana na wananchi katika vijiji 44, sawa na 100% ya vijiji vyote vilivyopo katika jimbo la Buhigwe, na anakamilisha mikutano katika vitongoji 8 vilivyobakia kati ya vitongoji 192. Mikutano mikubwa ya kimkakati katika viwanja vya shule ya msingi Buhigwe, Mnanila, Muyama na maeneo mengine yaliyo na wapiga kura wengi imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Jumla ya mikutano 62 imefanywa na ndugu Felix Kavejuru pamoja na kuzungumza na makundi mahsusi ya kijamii ndani ya maeneo ambayo yamezunguka jimbo hilo la Buhigwe. Ndugu waandishi wa habari, kampeni za CCM katika majimbo yote mawili zitafungwa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango tarehe 15 Mei 2021 katika uwanja wa Taifa kwa jimbo la Muhambwe na uwanja wa shule wa Mayama kwa jimbo la Buhigwe. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumze kwa umakini mkubwa kwenye eneo hili. Tathmini ya awali imeonyesha katika majimbo hayo Muhambwe na Buhigwe CCM itashinda si chini ya 80% kwa tathmini yetu ya awali. Ushindi huu kwetu hautakuwa mgeni kwa sababu jamii wa Tanzania na dunia kwa ujumla inafahamu kwamba CCM ndiyo kinara na baba wa mageuzi ya demokrasia nchini, lakini Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mtakumbuka nilisema siku ya uzinduzi na ninaendelea kusema na kusisitiza, CCM itashinda uchaguzi wa Buhigwe kwa amani, haki, umoja pamoja na mshikamano uliotukuka. Lakini CCM itashinda uchaguzi wa Buhigwe kulinda heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na kwa tathmini yetu tumejiridhisha kwamba wananchi kwa kiasi kikubwa sana wameendelea kumuunga mkono. Chini ya mwenyekiti wa Rais Samia, chini ya mwenyekiti wa CCM wa Rais Samia Suluhu Hassan, tunachukua ahadi kwamba tutaendelea kuvilea vyama vya upinzani ili viendelee kufanya siasa safi na yenye tija ndani ya taifa letu baada ya kufanya siasa za danadana. Wote sisi tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kugombaniana fito. Ikumbukwe kuwa tokea siasa za nchi hii kuanza, TANU na hatimaye Chama cha Mapinduzi, CCM haijawahi kufanya makosa katika mambo ya msingi na masuala muhimu ya Watanzania. Uchaguzi wa Buhigwe na Muhambwe ni miongoni mwa mambo nyeti na ya msingi ndani ya taifa letu, kwa sababu uchaguzi huu kwa njia moja ama nyingine unakwenda kumpatia Mheshimiwa Rais wa bunge ambao watakwenda kumsaidia kusimamia maendeleo endelevu ya kiuchumi, kijamii na kisiasa ili taifa letu liweze kusonga mbele, lakini ili wanabuhigwe na wanamuhambwe waweze kufaidika na maendeleo ambayo yanaletwa na viongozi wetu. Tumejipanga. Chama cha Mapinduzi tumejipanga, na wanachama wetu tumeendelea kuwashajihisha kujitokeza kwa wingi, wale wote wenye sifa za kupiga kura kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 16 Mei 2021 kwenda kupiga kura kuchagua maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii ambayo tuna uhakika kwamba Chama cha Mapinduzi tunaweza tukayaleta kwa ufanisi mkubwa chini ya Felix Kajimuru pamoja na Samizi. Aidha, nitoe wito kwa vyama vyote vya siasa vilivyopo nchini ama vinavyoshiriki uchaguzi huu, kwa ujumla wetu tushirikiane katika kudumisha amani, usalama na utulivu wa taifa letu. Nchi hii ni ya kwetu sote. Uchaguzi huu utapita. Umoja wetu na mshikamano wetu utaendelea. Wote kwa pamoja tusimame kuhakikisha kwamba tunamaliza uchaguzi huu kwa amani na tunaendelea na shughuli za kujiletea maendeleo ili wananchi wapate fursa ya kupiga hatua na wapate fursa ya kuunga mkono juhudi ambazo zinaendelea ndani ya nchi yetu. Nawashukuru. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana.